Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo hii ya leo inahusiana na issue nzima kuzingatia kwamba Harmonize Konde Boy alitangaza kwamba kutakuwepo na ile issue ya siku ya anniversary, yani ni kwa sasa hivi tokea ianzishwe lebo ya Konde Music Worldwide ni takriban miaka miwili sasa, na ni miaka miwili ya mafanikio makubwa, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba Harmonize atachuja au atapotea katika game baada ya kujitoa katika lebo kubwa ya mziki hapa Bongo, nazungumzia Wasafi WCB, lakini mambo yamekuwa tofauti, yani vice versa is true. Ni kwamba Harmonize bwana ndo kwanza anazidi kwenda mbele, lakini mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpiga tough sana Harmonize, ukiachana na H Baba, huyu hapa ni MWIJAKU. MWIJAKU bwana ameweka ujumbe mrefu sana kuhusiana na issue hiyo ya Harmonize Konde Boy na anniversary ya Konde Music Worldwide, yani Konde Gang. Ukizingatia sasa hivi ndo anamalizia kama show tatu hivi kule Marekani, and then arudi hapa mnamo maana tarehe 23 mwezi huu ndo atakuwa ameshamaliza show zake zote kule Marekani, na ikiwa ni takriban miaka miwili, sorry, ni takriban miezi miwili ameenda katika tour yake ya kule American tour ya kwake Harmonize. Sasa MWIJAKU bwana ameweka ujumbe mrefu sana, nataka nikusomea hapa neno baada ya neno ujue kwamba mtu mzima MWIJAKU alikuwa anazungumzia nini kuhusiana na anniversary ya Harmonize Konde Boy. Ukizingatia hivi karibuni tu ni kwamba Harmonize yeye mwenyewe aliposti picha akiwa anaonyesha watu ambao ni wa karibu sana na lebo yake ya Konde Music Worldwide, ambapo kwanza kabisa aliposti picha akiwa katika ile Hollywood Walk of Fame kule Marekani Los Angeles, alafu alikuwa ameshika na mkono na meneja wake, namzungumzia Mjerumani 255, akamposti pale Mjerumani picha takriban 10 za kuonyesha watu ambao ni wanafamilia wa lebo hii ya Konde Music Worldwide. Kwanza kabisa alimposti Mjerumani akiwa naye yeye, akamposti Jose wa Mipango na Alice Kela, huyo ni mmoja kati ya mameneja. Alafu akamposti Chopa ambaye ni assistant manager wake akiwa naye yeye mwenyewe Harmonize. Akamposti pale Jembe ni Jembe ambaye ni mmoja kati ya partner katika lebo hiyo hiyo ya Konde Music Worldwide. Lakini pia vile vile akamposti Majizo, mtu ambaye anasupport sana kazi zake za muziki. Akamposti mwanadada ambaye anafahamika kwa jina kuna mwanadada bwana unamfahamu kabisa, ni moja kati wanamuita kwamba ni mama wa Bongo Movie hapa Tanzania. Mwanadada huyo naye pia alipostiwa na Harmonize. Lakini pia vile vile akamposti Dora, mmoja kati ya waigizaji maarufu tu hapa Tanzania katika Bongo Movie Industry. Lakini pia vile vile akamposti H Baba, mmoja kati ya watu ambao wanamsupport sana, hicho kitu tunafahamu, amekuwa ni mtu ambaye anapaza sana sauti yake kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea. Akamposti pia MWIJAKU na baby mama wake pale na baby baby wake MWIJAKU. So MWIJAKU naye amekuwa ni mmoja kati ya wanafamilia wakubwa sana wa Konde Music. Sasa MWIJAKU bwana ameposti picha ya Harmonize afu akaandika ujumbe mrefu sana ambao nataka nikusomee hapa. MWIJAKU ameandika kwamba ujumbe, hashtag ujumbe kwa herufi kubwa, akaandika kwamba miaka miwili ya Konde Gang chini ya CEO Harmonize TZ ikawe chachu kwa vijana walioko kifungoni katika karia zao za kimziki na burudani. Harmonize aliweza na alithubutu kutoka kwa maharamia. Hiyo maharamia ameiwekea hashtag kwa herufi kubwa, maharamia. Nasema na vijana wote ambao kwa namna moja au nyingine wako katika kifungo juu ya kazi zao za sanaa. Harmonize na lebo yake ya Konde Gang ikawe funzo kwenu. Leo tunaona vijana wengi wana vipaji lakini hawana faida na vipaji vyao. Hii ni kutokana na lebo zenye tamaa katika sanaa. Nachukua nafasi hii kumpongeza Harmonize TZ, japo najua mambo ni magumu aliyopitia katika karia yake ya mziki, maneno machafu na hata kusingiziwa mambo ambayo hakupaswa kusingiziwa. Harmonize, kupitia vijana uwezo ambao mlikubali kushikana naye kujikwamua katika umaskini na kukomboa wenzio katika sanaa, wanaombea dua usiku na mchana wakitaka mafanikio yenu. Ibra, Angela, Country Wizzy, Official Chidi, Official Kili, jifunzeni kupitia Harmonize. Tazameni alivyowashika, tazameni uhuru mlionao katika kazi zenu za mziki, msije wanyanyasa watu au kula jasho la mtu pale mtakapofanikiwa. HARMONIZE amekubali kujinyima ili mfanikiwe. Sio kama yeye ni tajiri, lakini hapana, amekubali kashfa, dharau na matusi katika maisha yake ili nanyi mfanikiwe katika vipaji vyenu. Msije kumwangusha leo hata kesho kama hatokuwepo duniani. Naombeni kwa Mungu amnusuru na mitihani na mabalaa kutoka kwa maafui au maadui zake. Hapa alikosea kidogo, maadui zake, lakini nawakumbusha mtangulizeni Mungu katika kila kazi zenu, bila kuwasahau mameneja wote wa Konde Gang kama vile Jembe ni Jembe, Chopa Mjerumani na wengine wote. Hongereni, miaka miwili sio mzaha. HARMONIZE, tambua kuwa unapofanikiwa kuondoka kwa watu ambao hawakuwa na malengo mema kwako, Mungu huanza kukubariki kwa mambo yako, kwa mambo ambayo alikuwa akitaka kukufanyia wakati ulipokuwa kwa maharamia. Hata siku moja usijute kwa yale yaliyotokea kipindi cha nyuma, na hata wanaokufanyia maharamia na wameneja wao kwako wakati. Mambo ambayo yanakuletea huzuni na kuugua moyo, jaribu kuelewa kwamba yanatokea kwa makusudi iliyo njema kabisa. Siku zote tulia, find yourself, na katika kupokea baraka za Mwenyezi Mungu, God's time is the best. Ameandika hivyo MWIJAKU baada ya kuzungumzia issue nzima ya historia fupi ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, HARMONIZE pamoja na wasanii na mameneja wa lebo hiyo, na amewakumbusha tu wasanii wa Konde Music wakina Chidi, Killy, bila kumsahau Angela, Ibra pamoja na Country Wizzy kwamba hata kama HARMONIZE asipokuwepo duniani basi wasije wakamwangusha. Hiyo ni kuelekea kwa anniversary au kuazimisha kuzinduliwa kwa lebo ya Konde Music Worldwide, lebo ambayo iko chini ya CEO HARMONIZE Konde Boy. So hayo yalikuwa ni maneno adhimu kabisa ya MWIJAKU. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hiyo situation nzima ambayo MWIJAKU ameielezea na vitu vingine kibao na mitihani yote ambayo amepitia HARMONIZE? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.